Wakati mwingine tena mtazamaji wa Mchomvu TV, karibu katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo. E bwana, leo nakupeleka katika lile kosi la wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha Benchikha baada ya usajili wa dirisha dogo na maingizo kadha wa kadha kuweza kuingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuboresha mapungufu ili kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na michuano ya ndani. E bwana, leo nina furu mkoko hapa katika meza ya Mchomvu TV, kosi kubwa la wekundu wa Msimbazi Simba, kosi la kutisha la kocha Aden Haki Benchikha msimu 2023 na 24. E bwana, za muda ni kuweke wazi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, furu mkoko ndani na furu mkoko nje pia. Tuone ndani ya uwanja mambo yatakuwa vipi. E bwana, nikaza lini pale yuko Aishi Manula, Ayubu Lakred pamoja na Ali Salim, bila kumsahau Hussein Abel. Hao ndo magolikipa watatu wekundu wa Msimbazi Simba. Kuelekea upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Enock Inonga, Che Malone Fondoh pamoja na Hussein Kazi, bila kumsahau eneo la viungo washambuliaji pale tunamkuta Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, mwanamwita Faza Bujumbura pamoja na Luis Miquissone Konde Boy, Edon Konde Boy, Onana, André Onana pia yuko hapo na Saleh Karabaka, bila kumsahau Kibu Dennis ama Kibu D katika eneo hilo la viungo washambuliaji. Katika eneo la ushambuliaji yupo Fredi Michael Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe na pia Dennis pia anahusika katika eneo hilo. Simba wamefanya usajili wa wachezaji sita katika kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu katika kikosi chao. Wa kwanza ni Fredi Michael Kouablan kutoka kule Zambia pamoja na Pa Omar Jobe raia wa Gambia, Ladack Chasambi, Saleh Karabaka kutoka hapa hapa Tanzania, Babakari Sadi kutoka Senegal na Edwin Barua ama Edwin Charles Barua kutoka hapa hapa Tanzania. E bwana, hilo ni kosi la wekundu wa Msimbazi Simba 2023 na 24, kosi la kutisha, kosi la moto la kocha Aden Haki Benchikha. Tuone nini adhabu watu wakifanya katika michezo iliyosalia baada ya kuongeza nguvu katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Mchomvu TV, na kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Kwa sasa Simba wako kambini, wanaendelea mazoezi kwa ajili ya kujifua na michezo ya kimataifa na michezo pia ya ligi, na wachezaji wake wote wapya akiwepo Omar Jobe, Michael Kouablan, wote ndani ya nyumba pale katika viwanja vya Bunju Arena, Simba wakifanya mazoezi yao hapo. Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.